Mwanangu penyewe. Hapa penyewe, yani tumelamba dume mwanzo mwisho mpela mpela. Kwa kweli kweli mwaka huu Jangwani kumenoga yani kwa staili kama hii. Kama tulichukua matatu mwaka huu unaweza kuchukua manne yote, tunabeba yote, tunachukua Zanzibar na huku bado tunamaliza matatu manne. Na tunapiga. Yes, ndio kazi iliyobaki sasa hivi.
Ah, mtani. Mtani nakuona sasa hivi sasa. Umebaki kuziangalia nchi za watu na ziangaliza kwenye mtandao tu. Yaani mpaka umeshindwa kusafiri unaamua tu kae nyumbani tu. Hamna shida, mnakaa kwenye vibenchi vya kahawa. Hamwezi kupata hela ya kusafiri. Hujatuona sisi tuko mbele huko tunakula mabata. Nao tunaupiga mwingi tukule.
Lakini sasa mnaonekana kwa sababu nyewe watani zangu hodari kwa nyinyi kiona si mnacho karibu pale. Sasa
Hata kama
nini?
wewe nyinyi mlijitia ubabe. Oh, tunamtaka Aziza, Aziza.
Aziza.
Mmepambana, mmechukua hela yote, mmetoa mahari, mmeisha. Mmemuoa Aziza. Ngoja nikae mtani. Ngoja nikae.
Oya, sikiliza mwanangu. Sikiliza nikwambie mwanangu. Sasa sisi tumechukua Aziza, si ndio hivyo? Sisi tumechukua Aziza.
Sasa kwa nini kwanza niibie siri? Kilichokufanyeni nyinyi mshindwe kusafiri ni nini?
Hivi nikuulize swali. Yaani mabingwa wote waliochukua kombe mwaka huu hapa duniani na Afrika, wote Zambia hawajatoka nje. South Africa hawajatoka nje. Morocco hawajatoka nje. Tunisia hawajatoka nje. Sasa sisi na sisi mabingwa tuliochukua na sisi tuko ndani hapa hapa. Sasa nyinyi vielele nendeni kule, alafu nimesikia mmeenda kwa mafungu kama dagaa. Wengine wamemalizikia juzi hapa watano. Na matatizo gani kwani? Hela hakuna ndio mmekwama. Si bora mbaki tu.
Amna, wewe elewa kitu.
Nielewe nini?
Kwenda kwa mafungo tunamaanisha kwamba mafuta ya ndege sisi tunayo ya kutosha. Ndio maana hatutaki kwenda, tumejirundika kukaa nyumbani tu. Wanaenda kaza, tunaonyesha kwamba tunao ubabe sisi. Yaani hapo nazungumzia mnyama. Nazungumzia mnyama. Umeelewa? Ndio maana tunatuma mafungu mafungu kwamba sisi uwezo wa kukodi ndege hata 10 tunao. Yaani sasa hivi tunasafirisha chochote tu.
Hata kuku mnasababisha sasa kitu ni kitu kingine. Hapo mbona nyinyi wengine waongo sana nyie? Watu mtakutuongopea sisi. Wewe umesema dunia inasimama, dunia inasimama ndio kwa nani kwa nani haya kwa nani kwa Aisha. Yule kwa Aisha, yule Aisha, kwa Aisha tumjui.
Iya wanangu mnatisha. Nasikia mpaka sasa hivi na akina nanili.
Kina nani?
Nani huyu? Joy. Joy, Joy, sijui Joy. Si Joy.
Joy nani Joy?
Ah, mimi sijui Joy nani? Ya wewe unajua Joy nani? Ah, mwanangu mmezidi. Mpaka na Joy.
Tumezidi kilo ngapi sasa?
Joy. Aziza. Na nani mwingine?
Nikuulize wewe unawajua.
Na nyinyi jipapatueni. Na nyinyi muonyeshe ubavu.
Ila ngoja niulize swali.
Sio mnachukua makombe alafu sijui hela mmepeleka wapi.
Ila gani tumepeleka mimi niulize swali. Yaani mbona nyie watu nyie mna matatizo gani? Kwa sababu kija kuangalia mmekosa kombe FA, mmekosa mwaka huu, ligi mmekosa, mmebaki kombe la Mapinduzi sio zuri kulichukua lile. Ukichukua lile kombe tu umeisha.
Tumewaachia tu.
Mmemwachia nani?
Tumewaachia na nyinyi mtambe.
Mmekwama.
Na nyinyi mtambe maana mlikuwa mnakaa hivi.
Mmekwama.
Kama mmefiwa kama kuku mdondo. Na sisi tukawaachia sasa hivi mnatamba, mnajiona mamwamba. Mnakaa nyumbani mnashindwa kusafiri, mnasingizia oh eti ratiba ipo karibu. Hamna cha ratiba ipo karibu. Sema hela hamna nyinyi makoyoyo.
Hilo. Hilo mama hilo. Una lolote macho kama umepoteza nauli. Afuata Simba si wakoje wamekonda sasa mdoto wamelewa pombe. Sasa hivi kaji wanafanya saa ngapi hapa? Lakini sawa wazaja wengi si wanatoka Zambia, Zambia wengi si walevi.